Jacaranda ikiongea bunge zote Kenya zimeongea. Bunge ya Jeevanjee inakuja kuchukua nini mawaidha Jacaranda. Vitu zenye zinaenda kuongelea, wananipigia kila siku asubuhi. Ndio niwapee vitu zenye wanaenda kuongea. Kila bunge hapa Kenya. Kwa hivyo bunge la mwananchi ya Jacaranda, hii ndio bunge la kwanza Kenya mzima and abroad. Hata mtu akiwa USA anaongea mambo ya siasa, amesikia kwa mdomo yangu. Kwa hivyo ile maneno nitasema hapa, hiyo ndio maneno ya ukweli na hiyo ndio msimamo ya bunge la mwananchi Jacaranda. Hii bunge naipigania kwa sababu hii ndio bunge ambayo imesimama na Raila Amolo Odinga tangu mwanzo. Wakati 2022, wakati William Samoei Ruto alitangazwa, watu wote walikuwa wameficha mkia kwa matako, wakasema mkienda maandamano mtapigwa risasi. Wakati Raila alitangaza tu maandamano itaanza sijui tarehe ngapi, watu wa Jacaranda walianza rehearsal one week before. Tukitoka hapa tunaenda mpaka Tao, na siku yenye Raila Amolo Odinga ametangaza bado. Kwa hivyo hii bunge limekuwa ikikufia party yenye chama yenye inaitwa ODM, na hiyo ndio chama yenye imesimamisha Azimio. Azimio ni ODM. Wakina Martha Karua wenye wako kwa Azimio wamekuja tu kujaza namba. Chama yake haina hata MCA moja, hata nini mzee wa kijiji yuko kwa hiyo chama. Kwa hivyo kwa Azimio ni ODM. Mimi nikiongea mimi naongea kama mwana ODM. Umejua hizi bunge siku hizi kila bunge iko na chama yake. Ile ya Jeevanjee ni ya UDA. Tunawajua, ukienda hapo ukiongea mambo ya ODM unaambiwa hapa nitaongea vizuri kwa president. Nitaongea vizuri aje na president anadanganya? Kwa hivyo mimi nasema hivi hapa Jacaranda. Jacaranda tumekuwa tukikufia hii party yetu ya chama yetu ya ODM. Lakini watu wa Jacaranda ndio wako na shida ya mwisho. Hao watu wetu wa bunge nini nini, tukishawapigania saa ya maandamano wanapigia Babu Owino. Babu Owino, wapi vijana? Pea vijana pesa wakuje Tao, wakuje maandamano. Saa ya kugawa keki kama saa hii watu wa Jacaranda wako. Saa hii elections zinataka kufanyika za party. Wanataka kuchagua chairman ya party, wanataka kuchagua youth leader, wanataka kuchagua nini. Sisi raundi hii hatutakubali kupangwa kama wanabunge wa ODM Jacaranda. Sisi pia tunasema hivi, hii chama yetu ya ODM tumeikufia mwaka mingi sisi kama wanabunge wa Jacaranda. Kwa hivyo tuna demand kwa hii chama yetu ya kwamba hapa bunge la mwananchi Jacaranda tuko na viongozi, tuko na president ya hii bunge la mwananchi Jacaranda ambaye anaitwa William Jahom, tuko na speaker ambaye anaitwa Majonia Tea. Tuna demand round hii, wakati hizi elections zinafanyika, chairman ya ODM Nairobi mzima, watu wa Jacaranda, William Jahom achukue hiyo, kwa sababu sisi ndio tunakufia hiyo chama. Wakati wa kugawa viti watu wa Jacaranda wapewi. Saa hii wakina Sifuna wako huko kwa nini? Kwa ofisi wanagawa kazi huko ofisi. Watu wa Jacaranda wa kuenda maandamano naye wanalala, wanaishi kwa nyumba ya mabati, wanaishi wako na gas kwa nyumba ya mabati kwa single room kama mtu mwenye ako ICU. Tunaishi kwa single room kama wenye wako ICU na mtungi ya gas kwa nini kwa nyumba. Nikilala naangalia mali yangu yote. Na watu wenye tunawaendeanga maandamano sasa hivi wanakimbia na ma V8. Kwa hivyo tunaambia Sifuna, wewe ndio najua umesimamia chama yetu ya ODM Nairobi. Tuna demand na hatuombi, with immediate effect, tafuta venye unakutana na officials wa bunge la mwananchi Jacaranda. Tunataka William Jahom apewe chairman ya ODM Nairobi mzima, na kama mtafanya hivyo, raundi tutaenda maandamano ya Ruto, tutaenda maandamano yenu na William Samoei Ruto. Raundi tukienda maandamano ya ODM, usilete wana polisi kwa barabara, kwa sababu hii ni nyumba yetu, tunapigana sisi wenyewe kwa wenyewe. Uwache kwanza mandugu wanyoroshane, mwenye atashinda mwenzake ashinde kwanza, usilete mapolisi kwa sababu hii ni kama kututumia sisi. Ndio tunapigania ODM, tunapigania ODM. Saa hii sasa, saa ya kugawa, tunasikia ati party leader anataka kuwa Ali Hassan Joho mzungu. Nani amemchagua? Sisi Jacaranda tujathibitisha ya kwamba William nani, ya kwamba Joho Anafaa kuwa party leader ya ODM. Nani amesema hiyo? Mimi ndio bunge prime minister na sijathibitisha hiyo. Hakuna venye mzungu anaweza chukua party yetu ya ODM aende nayo huko kwa Oman. Kwa hivyo sisi kama wanabunge wa Jacaranda tuna demand tukisema hivi, William Jahom tunataka akuwe chairman ya Nairobi mzima ODM. Juzi tumeona ya UDA watu wanapewa certificate kwa nyumba. Sisi hatutaki hiyo ya kupewa kwa nyumba. Sisi tunataka hii ya chairman ya Nairobi ya ODM William Jahom apewe kwa mkono. Hii ndio bunge imekuwa ikikufia ODM. Sasa hii wakati wa kugawa watu watatu ndio wanakaa kwa hoteli wakitupanga. Mnatupanga wewe ni huu kwa huu. Unatupanga na hata maandamano uendangi.
Ni nani huyo?
Matunda ya hii kitu wanabunge wa Jacaranda ndio wameleta.
Hatani.
Maandamano ikitangazwa tunaanza mapema. Raundi hii tunalala hata njaa wiki. Tukienda maandamano tunatafuta haki yetu. Saa ya kugawa viti tunasikianga tu viti zinagawiwa huko. Mpaka Kalonzo Musyoka alienda kwa bipartisan na yeye hakutoka kwa maandamano. Siku ya ndio litangaza ni maandamano, yeye akakuja after 3 days akiwa analia ati alikuwa amezuiliwa kwa nyumba. Sijui nani alizuia Kalonzo. Kalonzo unazuia kwenda kwa nani? Hao ndio saa hii mimi nilikuwa nafikiria bipartisan nitaona Nuru Okanga huko, nitaona William Jahom huko wakiongea mambo yetu. Mimi nilishangaa kuona ati mabwenyenye ndio bado wako hiyo meza wakiongelea nini yetu, haki yetu. Na watu kama hao ni watu ambao hawana msimamo. Kwa hivyo tuna demand sisi kama bunge la mwananchi Jacaranda, tuna demand ya kwamba
Karao anakula.
ODM chairman ya Nairobi lazima ikuje Jacaranda. Na kama si hivyo,
Tuna form party yetu.
saa hii Raila anaenda AU. Sisi pia Jacaranda tunaweza form party yetu hata yenye inaitwa Tit Match. Hey, si lazima.
Hayuko Oliver.
Hiyo ingine tuwachie Sifuna.
Ama tawe.
Yes. Sisi wenye tunatambua hapo ni baba na baba Raila Amolo Odinga na babu. Ni baba na babu. Hao watu wengine, my friend, round hii kama Raila Amolo Odinga hatasimama, mimi unipigie simu ati twende maandamano, nione kama 100,000 ishaingia kwa simu yangu. Mimi si mjinga. Sisi watu wa Jacaranda si wajinga, tutoke tuende Kalonzo Musyoka maandamano. Unaendea Kalonzo maandamano gani? Mimi nataka ule mtu mwenye nikiendea maandamano, wakati unapigwa tear gas, ukiangalia nyuma unamuona juu ya gari yako na ile mkia ya ng'ombe anakuambia twende. Saa hiyo anakupea nguvu, hata unaweza rusha mawe inatoshana simiti 50 kg urushe mbele. Si kama Kalonzo. Kalonzo anaahidi maandamano leo, kesho anarudi after 3 days anakuambia ati poleni, nilifungiwa kwa nyumba. Sasa kama ulifungiwa na sisi ulituahidi tuende maandamano, wenye walishikwa walishikwa, wenye walipigwa risasi walipigwa, unatuambia nini? Kwa hivyo tunasema hii Kenya tujachagua sisi kama wanabunge wa Jacaranda, watu wa bunge Jacaranda wataamua ni nani atakuwa nini kiongozi wa ODM. Waniambie, nitakuja kuwatangazia hapa. Kwa sasa hii wajatangaza. Sasa hii bado Raila, kwa sababu Raila hajakufa. Mnataka kuona mali ya Raila na Raila hajakufa. Au mnataka kumuua? Raila hajakufa, Babu Owino hajakufa. God the Holy Spirit hajakufa, God the Son hajakufa. Nyinyi mnataka kugawa mali yake. Mnagawa kama nani? We ni nani? Unagawa mali ya Raila. Kwa hivyo tumesema mtu mwenye atachukua hiyo uongozi ya ODM hajachaguliwa. Na ile siku atachaguliwa nitapigiwa simu na Raila. Nitakuja kuwatangazia hapa. Kwa sasa hii hajanipigia. Na mtu mwenye najua hawezi chukua, mwenye atachukua naye sijajua, lakini mwenye hawezi ni Ali Hassan Joho. Hakuna venye mzungu anaweza turule sisi. Kwani tunarudi kwa maisha ya ukoloni? Joho ni mzungu. Tena kuja chukue party yetu ya ODM tena turule. Hiyo tumekataa kama wanabunge wa Jacaranda. Kama inaweza kuwa anapeaga mtu mwingine hapa kitu ati amkampenie, my friend, enda usimame Oman kwenu, si Kenya. Kwa hivyo sisi tumesema party yetu ni Raila Amolo Odinga na Babu Owino, full stop.
Nikimalizia, hii kitu si jokes. Unaona hao wenye wananiangalia hawa, si unasikia wapigi kelele, wamekubaliana hii maneno yangu. Kama William Jahom hatakuwa chairman ya ODM Nairobi mzima, tunaenda maandamano. Na hii maandamano si ya Ruto, si ya Ruto. Hii tunapigana kwa nyumba, tunapigana kwa nyumba. Hakuna venye sisi tutakuwa tunapigania ODM. Watu ndio wale sasa wanakula mkate, sisi tunaishi kwa nyumba ya mabati. Ati ukiulizwa huyu ndio mwenye naonaga kwa TV, ati huyu ndio Tolbaga nywele sauce. Na Tolbaga nywele sauce anaishi kwa nyumba ya mabati, akiamuka anaona mali yake yote kwa nyumba. Anaishi na mtungi ya gas, ni kama mtu wa kwa ICU. Ati huyu ndio nywele sauce mwenye anaongea Jacaranda.